Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya. Mm.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried.
Mm.
Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Mm. Eh. Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Haya, tunaanza mapema mapema ndio best wanasema, dakika 12 baada ya saa 5 msikilizaji, saa za Afrika ya Mashariki, ndani ya Kazi Burudani katika KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, Cynthia Anyango hapa. Na kama ulivyosikia kitambulisho, ni wakati wa Kisa Changu ama kupenda My Story. Na leo niko naye Kennedy Odinga pamoja na mke wake. Karibu sana Kennedy Odinga.
Karibu sana, hata nilifurahia kufika katika Radio Taifa KBC.
Radio Taifa KBC.
Ya Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Amen, amen.
Nimefurahi kukuona.
Asante.
Ushawahi hapa tena?
Sijaifika, najua ni neema ya Mungu.
Ndio mara ya kwanza.
Ni mara yangu ya kwanza. Na panapendeza.
Unajisikiaje?
Shukrani sana.
Iko sawa eh?
Amen.
Karibu sana. Sasa tueleze Kennedy Odinga ni nani, anatoka wapi?
Asante.
Alafu sasa tulikuwa tunasema hapa katika Kisa Changu ni kuhusu kuinspire wale wote ambao wanakusikia.
Ndio.
Unaweza kuinspire vijana, wale watu wazima.
Yeah.
Si kila mmoja anataka kuwa inspired, sio?
Exactly.
Karibu sana.
Yeah.
Mm-hmm.
Mimi ni Kennedy Livingstone Odinga, mzaliwa wa Western, pale panaitwa Butere. Ya, huko ndio nimezaliwa, nikasoma huko, nimelelewa huko. Sasa hapo ndio baraka zangu zilitokea. Yeah.
Yes. Zilitokea vipi Mr. Odinga? Na nimeshangaa Odinga na Butere. Butere kuna majina ya Odinga?
Sasa okay. Okay, nije D ilikuwa mzito, so nikazoea kuwa Odinga.
Odi ilikuwa mzito.
Yeah.
Okay, nilikuwa natarajia kutoka Bondo.
Yeah. D ni mzito.
Yes.
Amen.
Maisha ilikuwa vipi kule Butere?
Maisha ni mazuri, lakini tuna changamoto mingi sana sana, lakini tumezoea.
Yes. Mm-hmm.
Yeah, unajua katika maisha lazima ujue tuna magumu na marahisi, lazima ubalance yote.
Kweli. Unajua lazima upitie yale magumu ndio upate rahisi, sio?
Ndio uzoe kabisa kabisa.
Na ndio uzoee pia.
Haya. Yeah.
Hebu tuambie ilikuwa vipi ndio kusudi uweze ukamuinspire yule ambao anakusikiliza, ndio hata mtu akikusikia Bwana Kennedy Odinga ajue kwamba eti maisha hayakuwa ya hivi hivi, ulipitia pia ndio saizi uko strong.
Haikuwa rahisi. Yeah.
Mhm.
Maisha si marahisi, na ukitaka kubarikiwa zaidi lazima upatie katika majanga ya mangumu na marahisi.
Yes. Mhm. Ndio wanasema hivyo. Mhm.
Mimi nimepitia kwa maneno makali sana ambayo nikwambia wengine utasikia uchungu.
Yes. Uchungu, Naam.
Nimeteseka, nimelala hata chini ya niseme karibu na nguruwe pamoja.
Ai, kwa nini hivyo Kennedy? Wazazi walikuwa hawako ama?
Wazazi wako, lakini ukifika umri fulani Nairobi lazima upitie katika hiyo hali ndio ujue maisha.
Mm. Yes. Ulikuwa umetoka mashambani sasa.
Nilitoka mashambani nikaingia Nairobi hapa, nilikuwa mchezaji wa mpira wa football.
Mm. Mm. O, mchezaji wa football.
So wenye nilikuwa naishi na yeye wakanifukuza kwa nyumba,
Yes. Nyumba. Mm-hmm. Ni relatives ama marafiki?
relatives. So nikaanza kukaa nje pale panaitwa Mathare.
Yes. Mathare, na kujua kule. Mhm.
So tuna hapo kijiji ilikuwa inaitwa kijiji cha nani hapo.
Mm.
Tuna mzee alikuwa amevuka nguruwe, ng'ombe hapo.
Yes.
So nikatafuta pale nilikuwa najificha hapo nikilala.
Ukilala, yes.
Wakati kuna disco matanga ndio sherehe yangu kabisa.
Nani?
So hapo ndio tuna dance kabisa ikifika asubuhi.
Kennedy alikuwa anaenda kwa disco matanga. Ndio sasa hapo upate angalau chakula na pia na watu pia.
Yani nipate watu.
Yes.
So wakati mvua inanyesha natafuta penye singi iko nalala pale.
Kwenye sink.
Yeah.
Wow.
So nikaendelea hivyo kwa miezi 3.
Yes. Naam. Yeah, bila yani nini wala nini.
Sina chochote.
Wazazi kule nyumbani
Sasa utawaambia watakusaidia namna gani?
ulikuwa unasema afadhali utesekea hapa Nairobi kuliko kurudi Butere.
Afadhali niteseke. Yeah, nikaamua pana ndugu yangu mmoja akanipatia kazi ya kubeba sukari.
Yes. Sukari, yes.
So nikaenda huko kubeba sukari ni shida.
Wapi uko kubeba sukari?
Pale panaitwa Dididobi pale kwa National Cereal Board.
Oh, Ditidobi. Mhm.
Unafika huko unabeba magunia Kufika kwa nyumba hata huwezi amka.
Yes. Umechoka.
Nimechoka.
Yes.
Na nikagundua wale wanabeba 90% wanavuta bangi na mimi sivuti.
Wanavuta bangi ndio ina nguvu.
Mimi sivuti. So niliona yenye sijaiona.
Hujawahi kweli kweli.
Ukiji kudanganya uende ujifiche kwa choo urudi fanye kazi ndio unaharibu mwili yako.
Kabisa.
Kwa maana mwili imepigwa na sukari, unaambiwa ingia Kimombasa, unarushiwa gunia.
Yes.
Ukishindwa kushika zinaanguka kama 10 kwako.
Kwako na ubebe kwa mgongo huo.
Na wale wako nyuma yako wanakasirika.
Yes.
Unawachelewesha ile speed. So wanakupiga.
Na hujazoea.
Sijazoea. So nashukuru ndugu yangu mmoja anaitwa Julius.
Yes.
Yeah.
Yeye ndo alikuokolea sasa.
Ndiye alikuwa ananiambia, ndugu yangu, wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi pale fulani.
Yaani hukuwa na makao.
Sina makao. So akuja nikamwonyesha penye nilikuwa nalala, akaniambia wewe unadanganya watu hapo. So ilikuwa mwendo wa saa 9 usiku.
Yes. Naam.
Akakuja akanikuza usiku, kama nimelala usiku, pop, akaniamsha pale. Akaniambia, unafanya nini hapa? Nilikuwa nafikiri ni polisi. So nilistuka sana. Ndio Mathare.
Hapo ilikuwa ni wapi umelala? Pale pale kwa nguruwe.
Tunalikuwa imeshikwa pale mboga sukuma imepandwa mzuri, so nilikuwa naingia pale najifuna, najifunika naanza kulala.
Yes. Hey, yes.
So yeye ndiye alinitoa pale na akanipeleka pale panaitwa Dandora.
Dandora, Dandora Face.
Na phase 2.
Naam.
Niliishi na yeye miaka kama 3-4 hivi.
Naam.
So nikaanza kupata kazi kidogo kidogo. So by that time nilikuwa nalipwa 150 per day.
Pale.
Hiyo muda yote. So nika 150.
Yani 150. Na hiyo pesa wakati huo Bwana Kennedy ilikuwa mzuri.
Nikupambana at least umepata kitu unaweza kula.
Ilikuwa ni ya tumbo tu.
Ni ya tumbo tu. So nikajaribu kusukuma hiyo kazi kidogo kidogo, nikapata nyumba pale panaitwa Canaan.
Yeah.
Nikalipa nyumba 600.
Kana ni wapi sasa?
Dandora phase 2 pale panaitwa Canaan. So hiyo wakati ndio nikachukua nyumba nikaa naye, nikatafuta mpenzi wangu tuwe naye huko pale.
Yes. Huyu mpenzi wako alikuwa yuko kabla hatujasikia. Alikuwa tayari uko naye wakati ukiteseka.
Sasa na kwa mjamzito ndio amejifungua.
Yaani wakati ukiteseka Lona alikuwa.
Ni uchungu sana.
Ni uchungu, alikuwa mjamzito na hauna makao.
Sina makao na hiyo nyumba ilikuwa karibu na mto.
Kweli.
So nasemanga Mungu ni mwema because alikuja pale akaangalia hiyo nyumba hivi mbele ya Mungu hakuwahi rudi hapo.
Mwema. Yeah. Yes. Akasema what is life?
So akarudi kwa dada yake. So mimi nikazidi kuishi tu hapo na hiyo shida zangu hizo. So wakati nilikuwa nafanya kazi light industry ya 150 per day.
Hii Kariobangi Light Industry.
Yeah.
Kuna shabiki wangu anaitwa Dhugunui.
So nikipata kidogo na mgawanyia naye naishi kwa dada yake.
Kidogo kidogo ile.
Kidogo kidogo until wakati tumefika penye tuko sahi.
Hey, na kwanza stop hapo mpaka mahali ambapo umefika. Lakini ni nini kilichokutoa nyumbani? Huku tueleze hiyo safari. Nini kilichokutoa Butere mpaka Nairobi? Ulikuwa mwanzo tayari ushamaliza shule?
Nilikuwa nishamaliza shule form 4.
Form 4. Oh, ukasema sasa nakaa nyumbani kufanya nini?
So mwanaume kamili lazima ukufie nje, tunasemanga hivyo.
Kweli, kweli, kweli.
So nini nitafute kazi nje.
Kazi,
Kufika huko Nairobi ndio nilijipata lesson huko Nairobi.
Sasa walikuita ni relatives walikuita uje ukae nao.
Niliingilia kwa relatives zetu. So hawa relatives ndio walinifunza lessons.
Lakini wanasema Nairobi eti kama hujabisha hodi huwezi kuingia hata kama ni relative, hawezi kukubali. Walikuwa wamekubali ama wewe uliwavamia tu?
Mimi kwangu nasema niliwavamia.
Vamia.
Niliwavamia. Kwa sababu
Ndio maana sasa wakasema kwamba usikae huko.
so ilikuwa ifika wakati mpaka nalala njaa. Sasa utafanya namna gani? So nikachukua jukumu. Kuna mtu alikuwa anapika mandazi pale, alikuwa ananisaidia sana.
Pale.
Nampasulia kuni, naye ananiambia nipike mandazi.
Yes.
Ikifika saa fulani mandazi ikiisha, naenda kukaa kwa kiwanja ningoje masaa.
Mandazi. Masaa, na hapo ukikaranga mandazi ulikuwa unapata kakitu pia kadogo.
Bora nipate chai tu, ile mandazi ya asubuhi ya kutoa baridi.
Chai, Na chai. Sasa hizi Bwana Kennedy Odinga umeokoka.
Nimeokoka.
Umesamehe wale waliokufanyia yote haya.
Niliwasamea na nikakumbuka kitu kimoja, katika hii dunia tunaishi, bila msamaha utajipata unajibeba mzigo kwa mzigo kwa kifua yako.
Yes. Na hautaendelea.
Na hutaendelea. Because tuna wale walikuwa wananichoka wananifanyia matendo yote, wakati nimerudi kwao kumwasamea, Mungu alinifungulia njia zangu.
Yes. Alifungulia njia,
Sasa hii naishi maisha mzuri, nashukuru Mungu sana.
Yes, yes. Utawaambia nini wale watu wote ambao pia labda wanapitia mateso kama hayo? Wametoka pia mashambani. Unajua wengi wao wanasema kwamba Nairobi ndio kuna greener pastures. Sijui unaweza kuambia nini hata wanapitia shida kama zile ambazo umepitia.
Yeah. Na kitu nachowaambia wenzangu, warafiki zangu, ndugu zangu wote, majaribio yako.
Yes. Naam. Yes.
Unapofika Nairobi kutafuta muziki wako, vumilia. Kwa maana unapovumilia, ule mtu ambaye anaisha anakujua.
Yes.
Unajua wengine wako wa kutest wasikie temba yako iko namna gani.
Uko vipi?
So tuna wale wanakutest ya kudhulumu zaidi.
Na katika hii maisha tunaishi si mzuri kutest mtu.
Yes.
Kwa maana unapomtest Mungu anakuandikia makosa.
Usijaribu mtu. Yes.
Because ulimdhulumu wakati alikuwa hana.
Ana ehe, na wewe ulikuwa nacho.
Ulikuwa nayo. Naye Mungu anakunyang'anya hiyo riski, atapatia mtu mwingine.
Riski, ehe. Ni ukweli kabisa.
So ni kuvumilia tu na ukubali kuelezewa kitu na kuambiwa, Mungu atakuja kubariki.
Ehe. Kabisa bwana, kabla hujatuambia sasa hivi Mungu amekuinua amekupeleka wapi, wacha tusikie. Umekuja na mpenzi wako, ulisema kwamba Cynthy, siwezi tembea peke yangu.
Siwezi muacha.
Maanake hii story pia inamhusu mpenzi wangu Lona Eshiwani.
Sana sana, amen.
Lona Eshiwani.
Yes, mzuri sana Cynthia.
Habari ya asubuhi. Umesema kwamba yani wewe hata kama mzee hana chochote lakini ukawa na yeye bamba tu bamba.
Lazima nivumilie.
Hey, na wasichana kama hawa wako wapi siku hizi jamani?
Si rahisi kupata, si rahisi.
Maanake wasichana wa siku hizi wanataka mahali ambapo tayari kushaandaliwa.
Kabisa.
Yes.
Lakini mimi nilivumilia kwa sababu pia niliangalia mahali nilikuwa nimetoka.
Yes. Yes.
Sababu pia mimi background yangu haikuwa mzuri vile. Mimi nimezaliwa pale Butere pia sub county, na maisha ambayo nililelewa nayo na wazazi haikuwa mzuri.
Yes. Naam.
My dad alikuwa polygamist na akaoa mke wa pili, na alipooa akaachilia mama.
Yes.
But my mom really struggled to make sure that I go to school.
Ukasoma vizuri?
Nikasoma, nikamaliza form 4.
Yes.
But unajua katika ile maisha ya kuishi changamoto, unajua my husband Ken alikuwa ahead of me like 3 years.
Yes.
Alimaliza shule like 3 years before me.
Ukiwa form 1.
So in one way or two he was supporting me. Akipata ile kidogo amefanya vibarua vibarua nje, alikuwa ananisupport even while I was still at school.
Kwa hivyo ninyi mlianza uhusiano toka mkiwa shule?
Yes, while we were still young in the village there.
Oh, village.
Yes.
Naam.
So nikawa nina kitu ndani yangu inaniambia maisha ambayo mamanga ameisha ni ya shida. Kukula ni shida.
Kweli.
Sometimes tulikuwa tunakula kwa giza.
Yes.
So we could even eat food which had no salt kwa sababu ya shida pale in the village.
Kwa sababu ya mambo ya polygamy.
So yeah, so nikasema when I grow up nita struggle nihakikishe nimetoa mamangu katika hiyo shida, especially my mom, because she was all alone.
Kweli. Yeah.
She lived like mwanamke ambaye alifiwa mjane, because my dad had really deserted her. But I'm very much sorry, even right now while I'm talking, my dad is late.
Akaenda kwa yule
Alikufa last year mwezi wa September, but my life was not good.
Poleni. Good, na ulikuwa na ndugu zako pale.
Yeah, I had my brothers, I had my sisters. Actually, we are a family of 11. Two died, tukabaki 9.
Yes. Nine,
But we really love one another, we work together.
Yes.
But life yangu nikitoka huko, Ken ndiye alifanya nikatoka.
Naam.
Ken ndiye alifanya nikajua Nairobi.
Sasa ukaja kwa Ken, ukaona tena Ken naye ana struggle.
Ana struggle kabisa, na yeye hakutaka kunionyesha, hakutaka nijue hayuko well off.
Kwamba ana struggle.
So one day alikuja within our village akaniambia, I had just done my fourth form.
Yes.
Nishamaliza mtihani, but nilifanya form 4 nikiwa pregnant, but for him.
Yes. Ah, kwa hivyo ukafanya mtihani kama mjamzito.
Yes. Nilifanya mtihani while my child was 5 months old.
Umeshajifungua?
Bado.
Ujauzito.
Nilimaliza mtihani kama sija Yeah.
Hujajifungua. Oh, yes.
So nikawa namsukuma kila sana, mpiga kwa kampuni yao simu landline. You know those days hakukuwa mobile.
Alafu naweka shilingi.
Yeah.
Ile kwa shilingi
I go to a call box, namsumbua, namwambia, you know, I don't want my mom to know this. I want you to take me before she knows, because it will be so bad for her, itamstress nini.
Kabisa. Alafu pia katika kule village unajua ukiwa uko mjamzito pia maneno.
Ilikuwa na by then no one had known I was pregnant.
Yes. Yes. Pregnant.
So I wanted to go very fast before I would shame my mom.
Kabisa. Ilikuwa inaonekana ni kitendo cha aibu sana.
Nilikuwa naona kama I have shamed my mom.
Mama.
So and the way she was really struggling to make sure that nisome, alikuwa mpaka anapeleka maragwe kwa shule ndio mimi nisome.
Yes. Ni kweli, kweli.
So nilipoongea na Ken, Ken akaniambia, no, I'm coming for you.
Kwa hiyo
I will not allow you kuzalia kwenu.
Na Ken alikuwa mwanamume kweli, alijitolea kwako.
Mwanamume ambaye anajiheshimu.
Sio wale wanaruka mimba.
Yeah, hakuruka na akaniambia, me I'll take care of you even if I'm not well off, but I'll do my best.
Mimba. You yes.
So siku moja mama amenituma maziwa pale junction ya kwetu.
Na yeye pia tukakutana abrupt. I don't know how God had planned that.
Alona.
Tukakutana abrupt, yeah.
Yes.
Yeye kuniona, unajua tulikuwa tumekaa tujaonana, na nilikuwa na mstress kwa simu, no communication because there were no mobile phones.
Muda. No mapenzi.
Yeah. Akafurahia, akaniambia, "You know what, I'll not allow you to go back to your home. We are going to Nairobi. I'm going this evening and I'm going with you."
Akakutorosha.
Akanitorosha hata hiyo pesa ya maziwa sikurudisha. So mama hakujua nimeenda wapi.
Umeenda wapi? Ah! Ili
Nikapanda, kunakuwa na gari ilikuwa inaitwa Poxi Presha Otongolo time.
Hey, yani leo mmekuja kunifurahisha. Poxi Presha ndio mkaipata.
Ilikuwa inaenda kama risasi, ikitoka Nairobi 6 by 12 iko nyumbani. So tukaingia na hata hiyo chupa ya maziwa sijui nilitupa. I can't really remember. I don't know. Because I was also, I had loved him.
Interesting.
You know when you love a man.
Kabisa. Yani haukuangalia eti labda ako nayo au not.
Alikuwa presentable na heart, ile heart, you know? That's what we need in a man.
Yeah. Mama, sio siku hizi watu wanapenda pesa.
Sio yeye hakuwa kama mimi Ken angekuwa hivyo hata singekuwa na yeye today.
Labda kweli.
But he was a man ambaye alikuwa na ile feeling ya ndani.
Yes. Yes, kweli.
So tukakuja na yeye Nairobi.
Mkaja Nairobi.
Hajaniambia hana nyumba.
Mjamzito.
So you can imagine after we reached Nairobi what happened.
Ai, jamani, ndio hapo sasa story inaanza.
Hapo sasa ndio kisungumkuti inaanzia.
Ndio kuzungumza. Umetoka nyumbani mahali kuna nyumba, umekuja Nairobi hakuna nyumba.
Yeah, umeletwa Nairobi and someone has no house even.
Sina house.
Ukampeleka kwa rafiki.
Ala, hakunipeleka kwa rafiki.
Ndio ukaenda kwa dadako.
Tulifika tu town, akaniambia sasa ukweli, you know what? Mimi bado naishi na brother yangu na siwezi enda na wewe.
Na brother yangu. Ai! Kwa brother yangu.
Nataka uende ukae na sister yako kidogo nikitafuta nini?
Kidogo Pesa.
Nyumba.
Nyumba.
So I had a sister by then in Nairobi anaitwa Sarah.
Yes. Sistako kabisa.
Sarah sister yangu kabisa. Sarah was married, but mahali walikuwa wanaishi na bwana wake walikuwa wanaishi mahali ya kampuni ya kazi.
Basi, ai!
So what Sarah decided, akaniambia niwe naishi kwa duka yake.
We.
Kuna duka alikuwa amerent mahali nafanya kazi.
Sasa wewe uende ukajistiri pale.
So I started living there.
Yes.
Na sister akaniambia, dada, mtakuja Nairobi, we umesoma sikatai, lakini you cannot live like that.
Tata, Ni ukweli, angalau shilingi.
Itabidi ujishughulishe ukingoja huyo bwana. And you know by then Sarah does not know I'm pregnant.
Yaani hiyo mimba ili
Kamimba kangu bado kamejificha tu.
na uka make sure ulificha kabisa.
Nilificha hiyo time. Sasa you know Sarah took me to another Indian lady, alikuwa anaitwa Mama Sapna.
Yes. Yes.
Nilipofika pale mama akanichukua kama house girl wake. So I started living with that woman kama house girl.
Okay, Kama house girl. Yes.
Yes.
We.
I worked for that woman, but there is something unique that lady realized in me. By then, unajua watu walikuwa wanachukulia house girl ni mtu hajasoma.
Hajasoma kabisa mpaka leo hii.
So that lady did not know I was a learned woman, nilikuwa najua.
Mpaka umemaliza form 4.
So what happened? The children used to come in the house, wanashindwa kufanya homework. Yeye mwenyewe pia alikuwa illiterate, hakuwa amesoma.
Oh, unawasaidia.
Nawasaidia hiyo homework.
Ah, yes.
Nawasaidia bure, unajua najitolea tu.
Na ni kweli.
So there is a day mama mwenyewe akaniambia, si uendelange tu kila evening kusaidia watoto juu mwalimu wao nimeenda shule ameniambia watoto wamefanya nini?
Toto.
Wameimprove. Mpaka ananiambia wewe mwenye anafundishanga watoto wako juu walikuwa madanda.
Toto Kweli.
Yes. Namtaka hata nimwandike nini?
Kazi.
Kazi.
Unaona venye Mungu anafanya kazi.
Hey, sasa huyo mama akakuja akaniambia, "Lorna, do you know what?
Guy.
I have good news for you. The head teacher where my children goes ameniambia anakutaka uwe tu unamfundishia watoto wake kwa nyumba."
For you. Kaka. Toto. Unaona? Unaona?
So nikamwambia it's okay, but yeye baada hajafunguka niambie nifundishie wangu.
Angu.
So what I'm happy about Mama Sapuna, I don't know if she's still in Kenya because I've never done a follow up.
Kweli.
Akanipeleka kwa huyo mama na alikuwa Muhindi pia kama yeye.
Kwa mwalimu. Yes.
Na huyo mama akaniandika, akaanza kunilipa shilingi 3,000 kufanya tu kutuition tu watoto.
Ai. Tuition watoto.
Do you know, after one term these kids turned out very well. Mwingine akakuwa number 1 kwa shule, mwingine number 2, and they have never been.
Wele. Ai.
Yeah.
So ikawa ule Muhindi ananirefer to other Indian people, ananirefer,
Yeah.
Wasomeshe.
anawaambia, "Hey, I have a good lady who knows."
Yes.
That is when now the one I was working for like a house girl aliamua sasa kunihoji, "Who is Lorna? We ni nani?
Wewe ni nani?
Lorna, ulitoka wapi?
Jina linaanza kuwa zuri zaidi.
Nini?" Ndio nikamwambia mimi I'm a Latin person, but I was brought up in a poor family, nini nini de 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 de.
Family. Yes.
So after telling her that, aliamua sasa, yeye ndiye aliamua kunipeleka kwa a friend aniajiri officially.
Yes. Kama mwalimu.
Cynthia, that is how I started my life.
Ah.
If I tell you today, mimi nikitoka sasa nikimove kwenda sasa nianze kuishi na bwanangu, I was now Working.
Ah. Bwana.
I had something I was doing. And I thank, yes, I thank my sister for that, kwa sababu kama sio yeye, maybe I could have not met Mama Sapuna.
Uko na pia pesa zako pia. Kweli.
Then that is when now nilienda nikaambia Ken, "Ken, we need a house."
Yenu sasa mkae kama family tu.
Then Ken akaniambia nimepata nyumba, lakini mahala nilipeleka nikapata ni karibu Dandora dumping site.
Ndio kana.
Nikasema, "Ai, ai, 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 hata kama
Ndio Kanada.
Karibu na mtu.
that is what he could afford." So I was like, how do me, my friends, what?
Naelewa, yes, naona
I have teachers.
Dumpsite iko pale oh, you are a teacher.
Now you see, I've interacted with my colleagues.
Kabisa.
Nitawapeleka huko as friends, yani.
Ambao wako na class, sio naona?
Yeah. So I was like, no, me, I'll not live here.
Yeah, Yes.
Do this. Hiyo pesa yako yenye unaweza lipa hii. By then hiyo nyumba alikuwa amelipishwa 600. Then I was like, yeah.
Ilibaki huko.
Ilibaki huko.
Nikamwambia just leave to that landlady, it's her lucky. I had saved some cash somewhere. Mimi.
Ilikuwa unalipwa angalau vizuri, sio?
Nikamwambia no, we have to look for a house.
A better house.
Na hakukataa. Unajua angekuwa mwanaume mwingine angejipiga kifua aseme mimi siwezi lipiwa nyumba na mwanaume.
Angekataa, na mwanamke.
But for him he accepted.
Yes.
Na ukijua yeye ndiye alikuwa my man. Vile tu ali accept, tukachukua, tukaenda tukachukua nyumba, tulianzia pale mlango kwanza.
Mlango kubwa, yes.
Na immediately akapata kazi.
Kazi.
Yeah, akapata kazi na printing company.
Yaani Mungu anafanya kazi vipi jamani? Mungu anafanya kazi vipi?
Sasa tukawa we are a couple which is very strong, na nikajua Mungu ana sababu, because nilikuwa najiuliza nikifanya kazi wakati nitaanza maternity leave yangu, what will happen?
Ne. Kabisa. Bibi yangu,
And by then boss yangu alikuwa sasa shajua I'm pregnant na amenichukua kazi, ndio nimemaliza only 2 months na imebaki only 1.5 months ni
Wewe ni mjamzito, kweli.
Ajifungue.
deliver. So you can imagine the situation I was in.
We. Na wadosi wengine hawataki kuelewa.
But huyo mwingine hako ni mistreat.
Yes.
Chenye aliniita tu kwa ofisi yake akaniambia, "You know what, Lorna, I'll give you a maternity leave but without pay."
Leave, pay. Ah.
So you see now she prepared me mentally. Na nikaambia my husband, you know what, they have allowed me, wameniambia I'll go for a leave, but when I come back watanichukua, but this month I'll be away, they'll not pay me because sijamaliza hata ile probation.
Kwa hivyo hivi ukipata una save. Yes. And then but no pay. No pay. If it's 3 or 4 months, kabisa probation period.
So my husband akaniambia, no problem.
Yes.
Whatever I'm getting in this company for printing pale panaitwa
Yani, River Road.
Kampala Road.
Kampala Road.
Kampala Road pale, I'll take care of you. And he never embarrassed me.
Kabisa, eh? Na ndio hivyo, jifungua.
Nilipofika time ya kujifungua, I went to Pumwani Maternity Hospital. Na alikuja akapata bili imeshinda ile pesa he had saved.
Alikuwa ya kweli.
Na nikapigia my sister Sarah. Nilipomuita akakuja, ile pesa ilikuwa ya juu, akamuongezea, wakanitoka.
Kaitika. Akatoka. Ndio,
So from there we've been struggling. Unajua maisha ya ndoa pia na challenges zake.
Ya zake kweli.
Kuna wakati hata kisungumkuti kidogo inaingia, oh, hujazaa kijana, because I took too long. Nilipo, after getting first born, yeah.
Naona wewe.
After getting first born Cynthia, I took like 5 years nikapata second born.
Getting first born, Second born, tena dem.
Yeah.
Lakini tena dem, unaona tena dem, na unajua Luhya culture, you know the Luhya culture, they really
Dem.
Hebu nifukuze
value baby child, baby boy.
Yes.
So ikawa I have my two children na bado niko na stress ya ndoa man.
Tena bado una stress. Jamani,
kijana.
Na sina kijana.
kijana.
And in Luhya culture, who will inherit this man?
Yaani yule ikawa sasa ni stress nyingine.
So issues zikaanza. I had even relatives ambayo siwezi wataja who could visit me na wananimock.
Sasa
They tell me, "Ah, we ulitoa watoto ukiwa shuleni waliisha.
ni ukweli.
Waliisha.
Hapana, lakini mbona watu wako hivyo?
You will not get another child." Yeah. But I put God first.
First,
All along my journey, I've never forsaken God, because my mom trained me to be a God-fearing person.
Kabisa, good person kweli.
My mother was a pastor. Yeah.
Na yuko mpaka leo.
Mpaka yuka ameretire, lakini bado ananihimiza.
Nakuhimiza,
Na nikawa like I also got married to a man whose mother is a pastor.
Pastor, kweli.
So unaona ile combination, ikawa ile religion ni ile nyumba ni ile inatambua religion ni nini.
Hiyo nyumba inajua Mungu. Imeingia kwa Mungu, ya kweli kweli.
So we used to hold our hands together, tunaomba, tunajiombea baraka yetu together with my husband.
Yes kabisa
Na ni what I'm happy about is that he never embarrassed me because of that.
yes.
Yeye alikuwa ananiambia wacha waongee.
Kwa hivyo watu walikuwa wanaongea lakini mzee amekushika mkono.
Aya, akaniambia your time will come.
Kam, ya kweli.
Sasa when I got my third born,
Yes.
Sikutaka hata kwenda scan. Nilikuwa naogopa.
Uwe. Utaambiwa ni dem.
Yeah, I knew automatically it was a girl. So I never went for the scan.
Yes.
Hata vile nilikuwa nazalishwa still in Pumwani maternity, I was not willing to look at what I had gotten.
Aditi.
Lakini ule nasa nini alikuwa na mwanaume anaitwa Baraza.
Yes.
Kaniletea mtoto akaniwekea hapa na nikaona baby boy.
Boy.
Yaani hata nilipata nguvu ya kuamka because I was happy. I knew now officially I've become Ken's wife.
Wife. Jamani, na hiyo aibu itakutoka.
Yeah. Ishanitoka, nishajua mwanaume amezaliwa kwa boma, anaitwa na nikamuita Samueli.
Kama kwa boma, mrithi. Samueli, kama yule Samuel.
Yeah. Because this Samuel for the Bible,
Yeah.
Hey.
you know?
Sasa Lona, sema ule ukweli, yani hiyo ni story ambayo ni ya nguvu sana. Nyote yani mko na story ya nguvu sana na nimefurahi sana kwa kufika. Kwa wale ambao pia wanapitia kama hayo kwamba mpaka leo watu wanakejeliwa kwa kutopata watoto wa kiume mpaka leo.
Yeah, that thing is still there. I know ladies who have gone through a lot of suffering because wajapata watoto wanaume kule.
Watoto wa kiume, yes.
Kwanza in Luhya culture, wewe,
Mwanamume lazima.
Lazima.
Afadhali uzae wanaume wote kuliko
Wote.
the better.
mwanamke. The better. Lakini wanasema siku hizi pia mtoto mwanamke anarithi mali.
Hata, but in Luhya land it doesn't work.
Na it doesn't apply that.
Uh-uh. I've never heard.
Ya kwamba eti nini na nini.
Ukijaribu nadhani labda utafanyiwa vile nana alifanya, utatupiwa mawe.
Ndio. Na kwa hiyo story nzima, yule ambao anakusikiliza, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mama, baba pale nyumbani, unaweza kumpatia neno gani la kumencourage?
Kwanza nataka kuambia Wakenya na dunia yote kwa jumla ya kwamba one thing wanafaa wajue, no pain, no gain.
Yes. Yes. No gain.
And again, there is no situation that can be in your life that is permanent.
Yes. Permanent. Kwa hivyo kile kipindi mtu anapitia saizi ni
Si permanent, it's only for today.
Yes.
Huenda kesho mambo itabadilika. But the only thing they should do, just fear God na usimfanyie mtu vibaya.
Vibaya.
Usimfanyie mtu vibaya.
Vibaya, yes.
Make sure kitu yenye unafanya ujiulize, je, kwangu nikifanywa hivi how would I feel?
Yes. Ikifanywa hivi. Ya kweli.
Na wawe wepesi wa kusamehe. Mtu akikukosea usibebeshe watu mizigo.
Yeah, Zigo,
Just forgive them and move on.
Move on.
Yeah, kwa sababu katika ile hali yenye labda niliteswa na mtu wa familia, nikateswa na ambaye sijui,
Usibebe mizigo ya watu. Bado yani una kisasi tu.
Iko kwa kifua.
lakini bado pale tena Mungu aliniletea mwenye ananisaidia tena.
True.
Pale tu pale penye niliona shida, Mungu aliniletea msaada wa mtu mwingine hata mwenye sijui, mwenye alinisongesha sehemu nyingine.
Msaada, yes. True.
Kama sasa saa hii kazi yenye tunafanya uimbaji, sisi mimi na Ken mume wangu kivyetu hatunge afford.
Fanya, True.
Unajua kurekodi muziki, video nini,
Very expensive, si
Si rahisi.
it's very expensive.
rahisi. Yes.
But Mungu ametuletea watu wenye hata sima, actually people who are supporting us in this department, yeah, ni watu wenye si kabila yetu.
Industry. Kweli.
I have watu kutoka Embu, wengine wametoka hata
Unaona,
Mombasa.
Mombasa.
Mombasa, wow.
God has given me friends who are really supporting me, niendeshe injili, nihubiri hiyo neno, nisonge.
Kabisa. Kwa hivyo Lona, nyinyi sasa ni wahubiri sasa hivi.
Unaona? Yeah. Yeah.
Mliingia kwa ministry.
Tuliingia kwa ministry, sisi tunashiriki pale Saika Full Gospel Churches, na mume wangu akiwa pale pia ni mmoja wa mapastors.
Yes. Aha. Pastor, aha, wa full gospel.
Yeah, na our reverend is Reverend Amos, na anatulea vizuri.
Yes. Yes. Nzuri,
Tumeona matunda kwa kukaa chini yake akitufundisha. Ndoa ni ngumu, amekuwa anatufundisha.
Na yeah.
Hata mimi ananiita personal, ananiambia Lona, you need to do this and that, ndio usimamishe ndoa yako.
Kweli. Ndoa yako, ya.
Wewe pia ni mke wa mchungaji, unafaa ukae hivi na hivi na hivi.
Kweli. Na hivi.
Na niko sure vile ananifanyia is the same way anamwambia
Naam. Anamwambia Bwana Ken. Bwana Paul, Ken, Paul, Na saizi how many years in marriage?
Paul, wanamjua kama Pastor Ken Paul. Yeah.
yeah, I think it's 24 years.
24 years na bado unasema ni ngumu.
For now, mi naweza sema marriage ni ngumu. Kwa sababu unaona Cynthia, hata wewe mwenyewe na mume wako mnaweza kuwa you have peace, mnakaa na amani kabisa,
Yes. Please,
But scandals.
mmependana. Lakini unapata sasa kuna wale wanasikia wivu na ile upendo yenye iko
Ndoa yetu.
Yeah.
ndani yenu. Sa for example now, mimi na mume wangu, I cannot say I have wrangles with my husband.
Yes. Yeah. Yes.
We are living a very humble life.
Tunalilia Mungu shida zetu tukiwa nazo.
Kweli.
God has also trained me to know how to handle issues as a wife, as a mother, na mi pia ni grandmother.
Wife, Yes.
First born ule nilipata saa hii ako na
Akana.
Hapana mtoto.
watoto wawili, ameolewa.
Congratulations.
Yes, so
Unajua wengi hawaitwi manyanya, bababu kama wako hai.
unaona we are one lucky family.
Sasa you're very lucky.
Yeah. So we are grandparents, na tunashukuru Mungu.
Yes. Yes. Nashukuru Mungu.
Ni safari lakini Mungu bado anatusongesha.
Yes. Anatuongeza. Kweli kabisa. Naona pia muda unayoyoma sana.
Unaelewa maana. Yeah.
Lakini nataka kwa dakika moja Ken, kabla tujasikiza muziki, maanake pia hapa watu watauliza maswali mengi sana. Naona simu tayari zimeanza kulia.
Ndio.
Alikuwa umesema kwamba saa hizi Mungu amewafikisha ni mbali. Labda unaweza pia kumweleza yule ambaye hajui labda ni mbali kiasi gani, ndio pia yeye apate ile morali, unajua.
Oh, mimi Mungu amenifikisha mbali.
Yes.
Kwa maana nikikumbuka penye nilitoka mbali, sikuwa hata na pikipiki wala hata baiskeli.
Yes. Hakuna chochote cha kuonyesha.
Hakuna, sikuwa na chote. Lakini kwa saa hii nimejenga boma yangu nyumbani.
Yes. Hapa Nairobi.
Niko na shamba yangu hapa Nairobi.
Nyumbani. Yes.
Nimenunua gari, nimenunua pikipiki.
Hey.
Kwa ile yote shida nilikuwa natokea, kwa msamaha nilikuwa nayo katika hali ya kwa wenzangu.
Huyo si Wenzako.
Naye Mungu akanishushia baraka sana hata kwetu nyumbani.
Watu walikuwa wamekudharau sana. Kwa boma. Yes.
Sasa nilikuja nikagundua, oh, kumbe the rejected stone is now useful.
Useful stone.
Yeah.
Useful.
Jiwe walilolikataa waashi.
Sasa wanaona bado sasa huyo ndio huyo kwa hiyo boma huyo, huyo mtu ni mjanja.
Jiwe la pembeni hilo. Wanasikia aibu wakikuona. Wanasikia aibu.
Wanajibu wanashindwa sasa huyu mtu.
Waku approach vipi?
Sasa wengine wanaanza kusema huyu mtu huyu
Illuminati.
Ameingia Illuminati.
ameingia washaanza. Wanasema huyu hapana, huyu ameingia kwa dini mbaya.
Yes. Hapana. Madimba.
Lakini dini yangu najua ni Yesu pekee yake.
Ni Yesu pekee kweli kabisa.
Huwa nashukuru sana.
Na ni nzuri sana hiyo.
Nzuri sana, tuna utamu kwa sana.
Nyimbo nazo mumeimba.
Ati
Kwa hivyo mnaimba nyinyi wawili.
ni watu wawili.
Aha.
Na
Iko vipi hiyo safari pia ya usanii? Maanake pia kuna wale ambao wanasikiliza pia ni wanataka kuwa wasanii ama pia ni wasanii, lakini kidogo imekuwa pia ngumu kwao.
ni vizuri ukuwa msanii usiimbe wimbo mtu ameimba.
Yes.
Imba wimbo yako ambayo imetoka kwa kifua yako.
Usiigize mtu.
Usiingize mtu. Because ukitoa wimbo kwa kifua yako huwa ina inspire watu kuliko ambayo mtu mwingine aliimba.
Yeah. Kweli.
So ndio naona wimbo wangu ya kwanza ilikuwa amenitosha. Na ya pili nimesema ya Mungu anisamee.
Nisamee.
So yenye inakuja itakuwa tena jambo lingine.
Tofauti.
Yaani ili mtu aelewe kwa nini unaimba hii wimbo.
Naam.
Ukiimba hiyo wimbo yako inakuwa internal.
Kwa nini hasa, ujumbe ni gani?
Kwa ni gani? Huwa inabariki watu sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kabla tujasikiza Nisamee na pia msikilizaji kupiga simu, umemsikia hapa Lona Eshiwani, nimetamka
Yeah.
Yes.
vizuri?
Yeah.
Lona Eshiwani.
Eshiwani wewe pamoja na Kennedy Odinga.
Yeah. Yeah.
Mko na story nyingine nzuri sana. Story nyingine very powerful. Story nyingine ambayo yani mtu anataka akae aisikize tu inaenda vipi.
Thank you. Iendelee tu ya.
Lakini kwa sababu ya muda ndio kidogo tunaikatakata.
Ndio hiyo.
Msikilizaji unaweza kuwa na swali lolote kwa 0700176699 kwako kama mwanamke, Bi Lona na mama pale nyumbani. Uimbaji uko vipi?
Uimbaji uko mzuri.
Maanake kwa industry wengi si wanawake, sio? Yes.
Na sasa unajua ni vizuri kuwa very honest.
Na.
Mimi mwenye amenibeba ni mume wangu.
Wako kweli.
Yeye ndio mwimbaji na pale nyumbani yeye who keep kunitrain. Sometimes when I'm in the kitchen making food for him, he could tell me, you know, Lona, tomorrow ukiamuka take ndimu ufanye hivi na hivi because we are going for kuimba.
Fahim, kweli. Na hivi na recording.
Yeah. So yeye ndiye amenibeba. Ukumbuke yeye ndiye mchungaji.
Kweli.
Na mimi as for today, I am no longer a teacher.
Wewe unamsaidia tu.
I resigned.
Yes.
I had been employed in Eastleigh.
Ulikuwa na TSC ama ilikuwa tu employment ya kawaida?
No, I was employed in a private sector. But nikawacha because of need ya watoto.
Ukawacha.
Need ya watoto.
Ya kweli.
I had to take care of my kids.
Kids,
Sasa nikaanza biashara.
Naam.
I know Cynthia will be surprised. I sell miraa. You know, Mogoka from Embu. Yeah, hiyo ndio kazi mimi hufanya.
Na Mogokasi wanasema kwamba sasa na dini ni mbaya ama?
It's a plant according to ukijaribu kusema Mogoka ni mbaya, Waembu wanaweza kumaliza.
Wanasema Mogoka inaharibu watoto.
That is their cash crop. Sasa ina depend wewe unauzia age gani.
Gani?
Unaona, like me, I have rules and regulations.
Yes.
God has helped me.
Yes.
I have right now as I'm speaking, I have 18 employees.
Yeah.
Yes.
Nice jamani, pongezi jamani.
Yeah.
Yaani mimi nafurahi sana.
And those are the ones I've employed within that area ambayo inafanya hiyo kazi.
Yeah. Yes.
But I have very many motorbikes I've employed people.
Kwenda kusupply.
Yes. So that's the work I do today.
Yes.
And what I can say, I thank the whole of Embu fraternity.
Yes.
Kuna watu unajua ukikosa kuwataja hata Mungu anashangazwa na wewe.
Wataje?
Kuna mtu anaitwa Peterson Nyaga.
Kweli.
They famously know him as Kitu. They call him Kitu.
Kitu.
This guy has been a blessing to me.
Yes.
Amekuwa akitoa hata pesa yake ananipa, ananiambia go and do this.
Yes.
Yeah. And then we have someone called David Gary Karis.
Yes.
These people, if I fail to mention them, na nimewambia I'm going kuhojiwa, it will be so bad because they have been a blessing to me.
Na umewambia unakuja kwa redio.
Whenever mahali nimegwama, I tell them, wanasimama na mimi, wananitumia sadaka, wananiambia what do you need?
Na wewe
Do you need dressing? Do you need what?
Need what?
They really help me, and they are again my suppliers. They are the ones who have made me ni survive in that industry.
Who you are? Industry.
Yeah.
Yes.
Sasa nimekuwa pale, sometimes they remind me usisahau kupelekea mchungaji. Sometimes they mock me. Ukimaliza kuuza miraa, please ukumbuke kupelekea mchungaji sadaka.
Yeye atafune.
Remind me that. So I thank God for that. That is where I'm surviving even up to today.
Yes.
And nataka kuambia waimbaji wengine ambao wako pale nje, kina dada wenzangu, you are as a woman also you can give your man support.
Kina dada swa. Yes. Kabisa.
Eh?
Yes.
Na mtoke level moja mwende ingine.
Mwende nyingine.
Na hakuna kitu mzuri kama Mungu kuona unamfanyia kazi.
Kweli kweli.
It doesn't matter what you have gone through, but you as a lady you can support your man asimame na Mungu.
Mungu kweli.
Unaona?
Kabisa.
Like me, I've really supported my man.
Kusimama na Mungu.
Yeah, I support him.
Yes.
Akiniambia wanaenda maombi Uganda, mi namuuliza, do you have enough, my sweetheart?
Wapi? Yes.
Yeah. Akiniambia I don't have enough, I take from my account.
Mpaka leo unamuita sweetheart.
Yeah, he's still my sweetheart and I cannot change that. It will never change until death.
Do you part.
Yes.
Hapa naona nikimwachia hapa ataongea mpaka saa 7. Wacha tusikie kidogo alafu tushike simu.
Kwa ujana wangu wote sikujua nilikosa. Kwa uzee wangu wote sikujua ninakosea. Kwa ujana wangu wote sikujua nilikosa. Kwa uzee wangu wote sikujua ninakosea. Nilikosea wengi, kudharau wazazi, baba na sana yo, sikuwacha nyuma. Nilikosea wengi, kudharau wazazi, baba na sana yo, sikuwacha nyuma. Nilikosea wengi, kudharau wazazi, baba na sana yo, sikuwacha nyuma. Naomba msamaha Mungu wangu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Abrahamu, mwenye huruma ni kama nawe Mungu wangu.
Anasema Mr. and Mrs. Kennedy Odinga, nisamehe.
Nisamee, Bwana nisamee, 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 Bwana nisamee.
Jamani, simu hapa zinapigwa, nataka mshike simu pia. Msikilizaji asinipige mawe akasema Cynthy Cynthy tu ndio anahoji peke yake. Kwa 0700176699 bila shaka hivi vibao nitakuwa nacheza ndani ya Kazi Burudani, msikilizaji utakuwa unavisikia. Radio Taifa, halo. Nena mahali pazuri Radio Taifa, halo. Halo Radio Taifa. Huyu hapa simpati jamani.
Na Bwana wangu, nimeenda kinyume na Biblia.
Radio Taifa, halo.
Halo Dr. Cynthia Anyango.
Halo.
Nazungumza na Manchester Otoko Riara nikiwa katikati ya hili jiji la Nairobi. Naona Shona kipenda niite Manchester mwana wa leo. Nimesikia majaribio yenye imepitia. Kwanza niwaambie pole, na mimi nauliza yule amepitia kwa majaribio ya aina hiyo, wanasaidia wenye wanapitia hayo ama walisahau?
Yes.
Swali la pili, nyimbo yake nimeisikia, ni nyimbo mzuri sana, na mimi napenda kucheza sana.
Naam.
Je, wanaweza kunichukua wao wakipika muziki na mimi nikicheza?
Hapa utapata vichekesho vya kila aina. Anasema vile wewe ulipitia mambo kama hayo nyote wawili.
Yeah.
Saa hizi mkiona watu wanateseka, je, mnasaidia wale watoto ama mumesahau?
Hata kwa saa hii niko na vijana kama 12.
Uko na vijana kama 12?
Naishi nao, nawasaidia, na si watoto wangu.
Watoto kwa Lakini unaishi nao?
Yeah. Naishi nao, hata nimekombolea nyumba.
Unawasaidia?
Nawasaidia tu.
Mungu ni mkubwa jamani. Haya, Radio Taifa. Yes.
Habari.
Salama sana. Pole. Radio Taifa, hello.
Habari. Halo Cynthy.
Naam.
Mbindaji Moi Kikuyu.
Karibu karibu Kikuyu, kwa semaje?
Pia wageni unajua sasa wanatoka nyumbani huko.
Wametoka Butere bwana.
Mimi natoka hapo Khwisero.
Haya, Khwisero wapi?
So mimi nitashukuru, maana yake mimi nitawaambia kama mwenye amesikiza saa hizi na ule mwenye anataka kuingia kwa ndoa. Ukisikiza vile wameeleza.
Yes.
Usijaribu kwenda kwa kijana alafu muone labda ni fukara, alafu hana chochote na ndio mnaanza maisha, waanze kusema ati mimi maisha sitaweza, atuache nitafute mtu mwenye ako na vitu ndio nianze maisha vizuri. Hapana.
Yeah.
Maana yake sasa ile unasemanga unaenda kwa vile vitu za upate mtu mwenye ako na vitu, ujue alizipata namna gani.
Kweli kweli.
Anaweza kuwa alipata kwa Illuminati. Sasa maisha mnaanzia chini, alafu mnakaa chini mkishauriana. Ukiona mtu amekwama mahali msupport, hapo ndio mtainuka. Nafikiria wenye wamesikiza hiyo ndio funzo yenye nimejifunza hapo. Na ninaombea muendelee tu miaka yenye imebaki na muendelee kusaidia wengine.
Kweli. Ni kweli.
Amen, amen.
Asante sana kutoka Kikuyu. Anasema kwamba watu wasiangalie, usiangalie jamani, huyu kijana amesota hana chochote, nitafanya naye nini? Lakini siku hizi bwana wanasema kwamba lazima pesa. Pesa inaongea.
Pesa.
Siku hizi hawataki watu wa hivi hivi. Taifa.
Sinzi.
Yes.
Nisaimo Kakamega, Kabarasi.
Karibu, habari ya Kabarasi?
Salamia wageni.
Wamesalimika.
Napongeza, nafurahia sana.
Haya, anapongeza, anafurahia sana kutoka kule Kabras, eh?
3:13 ya kwamba mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehea na nyinyi, vivyo hivyo nanyi mwasamehe wenzenu, kwa maana kumsamehe mwenzako ni jambo la busara kwa Mkristo aliyekamilika. Mbarikiwe.
Yesu alisema sameane mara 7 70. Tena akasema ukibisha atafungua. Yesu alisema tusameane mara 7 70.
Yes.
Tena akasema ukibisha atafungua.
Kibao kitamu sana hichi. Hichi kibao kilikujaje? Kulikuwa na ujumbe wake kutoka kwako ama ni wimbo tu ulitunga?
Ni ujumbe ambaye Mungu ndiye alinitumia hiyo ujumbe ili ni ulainishe watu kwa ajili ya msamaha.
Yes.
Maana bila msamaha huwezi pata baraka kwa Mungu.
Na huwezi enda mahali.
Huwezi enda mahali.
Na watu wengi lakini kusamehe ni ngumu sana, sio?
Ndio sababu Biblia inasema samehe mtu 7 70.
mara 70.
Unajua hao bado hawajafika hiyo kiwango. So keep on asking forgiveness. Na Mungu atakubariki.
When you forgive, should you forget? Ama Wengine wanasema nimekusahau lakini si Lakini kusahau.
You have to forget. Sasa hiyo sio msamaha. Hiyo Msamaha.
Hiyo si msamaha.
Sio msamaha.
Ni usamehe na usahau.
Usamehe na usahau.
Ni ngumu hiyo.
Ni rahisi.
Ama ni ngumu kwa sababu mtu bado hujajiprepare.
Ni ile hujajiprepare. Lakini kama uko na hali mzuri ya kusamea mtu, samea mtu na usahau.
Yes. Na usahau.
Na ukimkuta sasa mwanze fresh as a new friends.
We!
Yeah. Mungu atashuka.
Haya, kusema ule kweli ni ujumbe very powerful, eh. Haya, kabla hatujakuja kwa Pastor Kennedy Odinga tupatie neno lake la mwisho, maanake naona bado dakika 3 zitimu mwendo wa saa 6.
Yeah.
Tuende katika awamu nyingine. Kwako Lona Eshiwani.
Yes.
Umefika ndani ya redio.
Yeah.
Tumezungumza mengi sana kuanzia yale maisha ulipitia magumu kwa ndoa, uvumilivu na kadhalika.
Kweli.
Nataka useme neno lako la mwisho kuhusiana na mazungumzo yetu yote, pamoja pia na kuzungumzia hawa upcoming artists. Wako wengi sana.
Yeah.
Yes.
Kwanza nataka nishukuru Radio Taifa KBC kwa kutupatia hii nafasi ya kuweza kukua pamoja nanyi.
Yes. Yes.
Na ni kitu naweza kuambia wale wasikilizaji ambao wananisikiza ni kwamba wajue wakati unaanza maisha leo, mwanzo wako unaweza kuwa mbaya, lakini ukijiweka kwa Mungu na ujifundishe kuepuka kuwatenda wengine mabaya, iko siku tu Mungu atakuinua.
Naam. Kweli. Mabaya. Yes.
Hakuna situation bado narudia ambayo ni permanent maishani mwa mtu.
Permanent.
Leo uko mgonjwa, kesho uko mzima.
Naam.
Mambo hubadilika, lakini mtumainie nani?
Kweli.
Mungu.
Mungu.
Na bado narudia jambo moja kusema, my relatives, my friends, wale tunafanya nayo kazi ya miraa, wale ambao ni maajira hata kwa nyumba yangu, naomba msamaha.
Yes. Yes.
Bado mimi naomba msamaha.
Kama
Mtu yeyote anaweza kuwa na kwaza hata katika hali yetu ya kazi pale. Unajua unaweza kwaza watu pasipo kujua.
Kweli kweli, no, unafikiria unafanya vizuri kumbe umemkwaza.
Wewe unafikiri uko right, lakini kumbe kuna vile umeenda makosa.
Kweli kweli.
Bado naomba msamaha.
Kama
Naomba msamaha ndugu zangu, dada zangu, mashemeji zangu kwa kina Ken mahali nimeolewa, mama, mother in law huko, father in law huko, wale ambao wanasikiliza mimi, wawape ujumbe.
Yes. Yes. Naam.
Nikiwa kama mke wa mtoto wao naweza kuwa nilikosea mahali pasipo kufahamu.
Yeah. Kweli kweli.
Wanisamee, waniweke huru nifanye kazi ya Mwenyezi Mungu pasipo vikwazo.
Kabisa. Asante sana Lona Eshiwani. Kusema ule ukweli, huo ni ujumbe very powerful, eh.
Thank you.
Kuomba msamaha si rahisi.
Kweli.
Kuomba msamaha si rahisi kwa mkubwa, kwa mdogo, iwe ni mkubwa wako ama mdogo wako, huwa si rahisi. Na hapo ndio Mungu hufungua milango.
Yeah.
Nakutakia kila la heri Lona Eshiwani.
Asante sana.
Tutawaleta tena siku nyingine. Hii story bado haijaisha.
Ai, bado.
Bado haijaisha, siku nyingine tena
Tutafurahi mkituita tena.
Yeah.
Kwako Bwana Kennedy Odinga. Neno lako la mwisho.
Mimi kwanza nimeshukuru sana kukutana na Cynthia. Nilikuwa natamani kukutana naye lakini Mungu amenifikiria nimekutana naye.
Yes, yes. Kabisa, hata mimi nimefurahi.
So nimekumbuka unyenyekevu ni mzuri. So mimi naambia tu watu wasikilizaji wote wa Kenya mzima, tuseme dunia mzima, kuwa na kitu kinaitwa msamaha katika maisha yako ni mzuri.
Yes. Yes. Naam. Yes.
Ni afadhali mtu akutusi huyu mtu ni mjinga, hajielewi, lakini wewe ukijua katika hali ya ujinga wako unarefusha wengi kuliko wale wanakuona.
Yes. Wale wachache ambao wanakuita hivyo.
Mungu anakubariki zaidi.
Kweli.
Yeah.
Katika mitandao ya kijamii labda nyimbo, mtu akitaka hizi nyimbo anapata wapi labda? YouTube ziko?
Aende tu YouTube naandike Mr.
Anaandika nini?
and Mrs. Kennedy Odinga.
Yes.
Sitashuka zote hapo chini, ataona hata mafundisho yangu yako pale, yatambariki.
Pale. Asante sana Bwana Kennedy Odinga kufika ndani ya Radio Taifa, na nawatakia kila laheri katika mishoni yenu, kuimba, kuhubiri,
Yes.
Asante.
kila laheri. Siku moja tutatembea huko, kunaitwaje?
Kweli.
Saika.
Saika, Saika Doje, huko.
Yeah. Karibu, karibu.
Na lazima tuokoke hii raundi.
Kweli.
Kuokoka lazima, lazima.
Kweli. Ni lazima Cynthia.
Uokovu ni utamu.
Wokovu ni mtamu, Kabisa.
Tamu.
Wanasema kumcha Mwenyezi Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Ndio hapo sasa. Asanteni sana, kila laheri, na nitawaita tena siku nyingine.
Asante. Karibu sasa.
Asante.
Basi msikilizaji, amekuwa Lona Eshiwani pamoja na mume wake Kennedy Odinga katika kisa changu cha Friday. Imekuwa very very powerful na imekuwa very interesting. Tutaalika tena siku nyingine watuelezee hii story, maana yake haijaisha. Hivi punde Tom Madhinja ataleta muktasari wa habari wa saa 6, alafu tuingie katika awamu ya 3 ambapo ni makala kutoka China. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.